Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu moja kwa moja kwenye runinga ya Capuchin na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na kumbuka nimekuambia kwenye awamu ya pili tunarejea leo, tunaangazia masuala ya usalama barabarani kwa sababu ni msimu wa Disemba ambapo kuna sherehe nyingi, kuna kusafiri hapa na pale, na tunahitaji tunaposafiri tuwe salama, na usalama ndiyo biashara zetu hii siku ya leo. Basi hapa ndani niko na mgeni, ningependa ajitambulishe kwetu na atufahamishe mengi kwa sababu yeye ndiye mwenye tajriba ya masuala haya ya usalama barabarani. Atuelezee, je, kuna hali gani barabarani, kuna usalama, mikakati gani ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba wasafiri wote wanaosafiri na wote wanaohudumu barabarani wanafuata sheria kikamilifu kwa sababu ya usalama wa kila mmoja. Hujambo?
Si jambo.
Hali ya siku nyingi.
Siku nyingi niko salama. Yes.
Karibu sana kwenye studio zetu za runinga ya Capuchin.
Asante sana, nashukuru.
Aha. Labda kwa faida ya mtazamaji, kwa kuwa na kuona na kupata kwa mara ya kwanza, tufahamu jina lako na wadhifa wako na shirika lile ambalo unatumikia.
Yeah. Kwa majina naitwa David Njoroge Kiarie. Mimi ndio mwenyekiti wa Road Safety Association of Kenya. Hili ni shirika ambalo lilianzwa wakati Michuki alilete hizi sheria zake.
Aha, the famous Michuki.
Ya manake unajua serikali lazima iwe na wanadau ambao wanasaidia. Sasa akasaidia tukaanzisha hii ikiwa kama makampuni mingi ndio members, wale ambao wanashiriki kufanya biashara katika nchi yetu ya Kenya. Watu kama wale wanatengeneza magari, watu wa bodybuilding, watu wa matatu, watu wa bodaboda, tuna washirika wengi, hata wananchi wenyewe. Manake haya ni mambo ambayo yanahusu barabara zetu, na hakuna hata mmoja wetu ambaye hatumii barabara.
Aha. Natumii barabara, ni kweli.
Kwa hivyo sisi wote ni wanadau wa hiyo kazi.
Aha.
Ndio
Basi wewe ndio mwenyekiti. Kwa hivyo masuala yote yanahusu usalama barabarani tukuulize wewe.
mimi ndio mwenyekiti. Mimi niulize, nitakujibu.
Aya. Ajali zinapotokea tukulaumu wewe ama tulaumu nani? Haya ndio masuala ambayo tunaangazia siku ya leo.
Sasa ajali ndio
Kwa sababu mwenyekiti anakuwa ndio lawama zote kwake, ama pia kukienda vizuri shukrani zote kwake.
ya vile iko mambo ya kuhusu barabara iko na vitengo vingi tofauti. Iko wale watu wameajiriwa ama kuna authorities ambazo zimewekwa kuhusika.
Yeah. Kuhusika.
Lakini ile ambaye ina lead ni NTSA. Hawa wengine wote tunafuata NTSA. Kwa hivyo kama tuna jambo ambalo tunataka litimizwe, tunapeleka kwa NTSA. NTSA wanaita wale watu ambao wote wanahusika, tunajadiliana hilo jambo, alafu tunahakikisha serikali kuu imelikubali. Yes.
Na ningependa tu kufahamu kwamba hivi karibuni, je, kuna takwimu zozote ambazo shirika la usalama barabarani liko nazo kuhusiana na ongezeko ama kupungua kwa ajali barabarani hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika msimu wa Krismasi?
Ni lazima tuseme ukweli. Takwimu zetu sio mzuri sana. Manake mwaka huu na bado hatujamaliza mwaka, tumepoteza watu zaidi ya 5,000 mwaka huu peke yake, na hatujamaliza, na tunaona tuko na mwezi mzima.
Mwaka huu peke yake zaidi ya 5,000.
Na huu mwezi ndio huwa tunapoteza watu wengi. Ukiangalia mwezi wa Disemba huwa tunachezea watu 700, 600, 500, 400. Kwa huu mwezi kukifuatilia historia kwa miaka, huu mwezi ndio huwa tunapoteza watu wengi sana.
Hiyo ni historia ukifuatilia tangu awali.
Lakini tukiangalia historia sasa imeanza kubadilika. Kwa sababu unaweza ukiangalia mwezi wa 8 tumepoteza watu zaidi. Kwa hivyo tusipokuwa waangalifu hii Krismasi tunaweza poteza zaidi. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu sana.
Lazima tuwe waangalifu.
Lazima tuwe waangalifu. Na tukizungumza mambo ya barabara, hakuna mtu ambaye sio mhusika. Hata wewe wakati uko abiria, mtu yoyote ambaye anatumia barabara, una majukumu yako ambao unastahili kufanya ili kusiwe na haya maafa ya barabara. Yeah.
Ningependa kujua basi, ikiwa tunatarajia kiwango cha wale ambao wanafariki kutokana na ajali za barabarani msimu huu wa Krismasi ama kipindi hiki cha mwezi wa Disemba, Ni nini kile ambacho huwa kinachangia pakubwa kuongezeka kwa ajali za barabarani, na iwapo kama kuna mikakati ama hatua zile ambazo zinawekwa kuchukua ili kuweza kukabili changamoto za namna hiyo?
Mwanzo lazima tuelewe wakati huu ni wakati watu wanaenda kupumzika. Watu wengi wanataka kwenda nyumbani kupatana na watu wao.
Watu wao
Usafiri unakuwa hakuna gari huwa linabaki. Hata ile gari inakuwa imelala. Tukishafika huu mwezi lazima ile gari iamuke.
inaamuka
Kwa hivyo ukiangalia hata kwa mastage unakuta watu wanakuwaga ni wengi sana. Na watu wengi hutokea wakati mmoja na wote wanataka kusafiri. Kwa hivyo unakuta kwa sababu ya hiyo watu kuwa wengi na hiyo njia, unakuta kama ni magari ya kubeba abiria yanataka wakati huo ni wakati wao wa kutengeneza pesa. Kwa hivyo wanataka kufanya haraka wakimbize watu. Na unakumbuka kama tuko Nairobi, watu ambao wanaenda tuseme mfano kama Nyeri ama wapi, utakuta haya magari Nairobi watu wa kwenda Nyeri ni wengi, lakini zile magari zikifika Nyeri hazina watu wa kurudi nao Nairobi. Kwa hivyo unakuta wakati mwingine hata fare inaenda juu zaidi, ndio wakifika pale warudi kuchukua tena watu hapa Nairobi ama hizi town kubwa kama Mombasa ama Kisumu. Kwa hivyo tunasema lazima watu wajipange, kwa sababu lazima kama unapanga kwenda Krismasi, anza kupanga safari yako mapema. Wacha kukimbizana na watu. Manake utaenda hata saa zingine tumeona wakati mwingi watu wanalala kwa masteji. Manake umefika hakuna magari. Unakuta watu wanalala, watoto wanalala, watoto wanaumia. Kwa hivyo tunasema ni vizuri unapanga safari yako mapema. Unajua utasafiri namna gani. Nao ambao wale watu ambao wanabeba abiria, magari lazima wahakikishe yameangaliwa. Tumekuwa na tabia kwa sababu sasa stage zote zimejaa watu na wanataka kusafiri, unakuta hata kuna magari ya watu binafsi yanaanza kubeba hawa watu. Na lile gari halija
thibitishwa kufanya biashara abiria
kabisa kubeba watu, kwa sababu gari la kubeba abiria lina viwango ambavyo lazima iwe imetimilika. Si magari yote ambayo yanastahili kubeba watu abiria. So lakini unakuta sasa tukifika huu msimu, wale watu pengine wako na manoa, wako na magari kama maprobox, unakuta tena inakuwa ni msimu wao wa kufanya nini? Alafu katikati ya haya mambo yote unakuta tunakuwa na maafa mengi.
kutengeneza pesa.
Unakuta kuna watu wengine wameishi Nairobi, lakini sasa anataka kwenda kutembea nyumbani, unataka kwenda kuonyesha watu nyumbani, wewe Nairobi maisha sio mbaya kwako. Unakuta magari za kaa haya hauwezi pata hata moja, wamezibeba. Yule mtu hajui kuendesha gari, ni leseni alipewa, ana ile experience. Wengi huwa hawarudi. Kwa hivyo tunawaambia ni
Wengine ni wa masafa mafupi, si masafa marefu.
si masafa marefu, lakini wewe unataka kwenda kuonyeshana nyumbani kwamba uko Nairobi, umechukua gari ya kahaya, unataka hauwezi ambia watu ni kahaya. Kwa hivyo tumeona hizo gari nyingi za kahaya wakati huu zinakuwa na ajali nyingi.
Nyingi.
Kwa hivyo ni wewe ujipange, kwa sababu hizi ajali zinapata sisi wenyewe. Sasa tukihesabu mfano kutoka Januari tuseme mpaka sasa tumepoteza watu 5,000.
5,000
Hawa watu si watu ambao walikuwa ni wagonjwa. Hawa ni watu ambao wako kama wewe vile uko, lakini hawakujua kwamba tutakuwa tunawahesabu wakati huu, ati wamekuwa kwa ile grupu ya watu wa kuaga. Kwa hivyo ndio tunasema lazima uwe mwangalifu barabarani, na ni kila mtu. Hii ni majukumu ya kila mtu. Wacha kuangalia serikali, wacha kuangalia NTSA, wacha kuangalia polisi. Wewe mwenyewe una majukumu yako ya kuhakikisha unahakikisha kabisa kuna usalama barabarani.
Kuna usalama
Na wewe ambaye unaendesha gari lazima ujue sasa ni msimu wa haraka na watu wanaenda.
haraka,
Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu, kwa sababu kama wewe ni dereva unabeba abiria, kumbuka si wanyama umebeba, ni binadamu umebeba.
ni binadamu,
Na ajali sisi huwa tunasema hakuna ajali itasababishwa kwa sababu umefanya kitu kubwa. Ajali inasababishwa na ile kitu kidogo kidogo tu utafanya, na ni kwa seconds kidogo, kabla urealize vile umefanya, already ajali ishatokea.
kosa dogo ishafanyika.
Unaweza jaribu kwenda kuchukua simu, lakini within no time kitu itokee, na hiyo inakuwa ni ajali. Unaweza jaribu kuzungumza na mtu, uwe sio mwangalifu, kitu itokee kwa barabara. Ndio tunasema lazima kila mtu awe mwangalifu.
Tuwe waangalifu. Ulitaja pale awali kwamba huu ndio msimu ambapo unapata yale magari ambayo ni mapofu yameegeshwa mahali, sasa yataamuka na utayapata barabarani.
Yes.
Magari ya kwingine ambayo yanafanya masafa mafupi yanaelekea katika safari zile ndefu, na huwa yanachangia kwa sababu ya upofu wao na labda hali yao, viwango vya kufanya kazi hayawezi kufanya ile kazi ambayo inahitajika kama kwenda zile safari ndefu.
Yes.
Je, katika kama shirika la usalama barabarani, kuna hatua yote mnachukua kuhakikisha kwamba lile gari ambalo ni bofu halijawahi kuwa barabarani lisiende kuchukua na kubeba watu na kusafiri barabarani?
Magari ya kubeba abiria yanapewa leseni ya PSV. Na PSV unapopewa gari lako kubeba watu linapewa ni wapi unastahili kubeba. Kwa hivyo utakuta magari mengi ya masafa mafupi madereva wao hawaendi hizo safari ndefu. Lakini ikifika wakati huu watabeba waende safari ndefu. Zile barabara wanaenda hawazijui, hawajui zinakaa namna gani, lakini wana ile haraka wakimbize hawa watu ndio warudie wengine.
Hawasijui,
Kwa hivyo wakati mwingi wale madereva hawafikishi watu. Na unastahili kuelewa kwamba ukiangalia namba ya polisi ambao tuko nao Kenya, hata watolewe wote waende kwa mabarabara zetu, hawawezi. Ni sisi wenyewe sasa, kwa sababu kama unajua vizuri gari lako haujalitengeneza, lilikuwa limelala, umelitoa umeanza kubeba abiria, kabla polisi wajue lile gari pengine lishasababisha ajali.
ajali,
Kwa hivyo ni wewe ujue ati wewe lazima ufikirie kuhusu hawa watu unataka kubeba. Fikiria maisha yao, fikiria wakikufa wanawacha hasara gani. Kumbuka wengine ni wazazi, kwa sababu ukiangalia takwimu zetu zinatuonyesha wale watu wengi wamekufa, 80% ni watu wa kutoka miaka 18 hadi miaka 40. Ukihesabu miaka 18 mpaka miaka 40, wale ni wale watu sasa, ni wale sasa ambao wanastahili kuwa wanajenga nchi. Na ajali ya barabara hijui kabila. Ajali ya barabara hijui umri, hijui wewe ni daktari, hijui wewe ni injinia, hijui wewe ni wakili, haijui wewe ni nani, huwa haichagui.
hajui umri, kufagia. Na ajali hizi mara nyingi zinatokea wakati gani? Tuone idadi ya watu wanaofariki mchana, usiku, ama inakuwaje?
Sasa takwimu zile tumetoa juzi, tumeona usiku tumeanza kuwa na ajali nyingi sana. Na watu wengi wanakufa usiku. Na sababu ya usiku, manake polisi sana sana hawakui barabarani usiku. Kwa hivyo madereva wengi wanajua hakuna polisi barabarani. Kwa hivyo wataendesha hizi magari kwa kasi, kwa mwendo wa kasi, vitu vingi vinatokea. Usiku lazima tuelewe barabara zetu vile zilivyo. Barabara zetu hazina mwangaza wa kutosha. Barabara zetu hazijawekwa, kuna vitu tunaita cat eyes ambazo huwa zinaongoza dereva. Akimulika gari inamuonyesha unastahili kwenda hivyo, bado hatujafika hapo. Kwa hivyo lazima tuende kulingana ile kitu Mungu ametupatia.
Aha, kile kiwango tupo.
Tuende na tukae naye, tuhakikishe wakati unaendesha gari usiku ukuwe mwangalifu zaidi. Alafu tumeona kama sasa hawa watu ambao wanatembea kwa mguu tunawaita pedestrians. Ajali zao zimeongezeka sana. Kwa sababu sasa tukiangalia wanakuja namba 3. Kwa sababu namba 1 ni boda boda. Au wamekuwa ni zaidi. Na sasa Kenya mzima ukienda kila hospitali level 5 wanaweka ward mzima ya watu wa boda boda. Ukitoka boda boda sasa tunaingia marori. Marori yameanza kuua watu sana. Kutoka rori tunaenda kwa watu ambao au pedestrian.
Anatembea.
Kutoka hapo tunaenda matatu. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiongozwa na matatu. Sasa matatu zimerudi mpaka namba 4. Kwa hivyo lazima tujiulize matatu zilifanya nini ndio zirudi namba 4? Ni kwa sababu tuliweka mikakati mingi kuhusu hizo gari za matatu.
Mikakati. Najua hata hivi majuzi mmeweza kuwa na mkutano wa usalama wa barabarani hasa tunapoelekea katika msimu wa Krismasi. Je, kuna sheria na njia yote mikakati mmeweka ya kuweza kudhibiti wale madereva ambao wanakiuka sheria za barabarani, wengine wanatumia ulevi na wengine wanaenda katika mwendo wa kasi?
Tunataka kusema ukiangalia takwimu zetu zinatuonyesha ajali nyingi huwa zinakosiwa ni spidi na ulevi. Hiyo ni kumaanisha tukimaliza hii mambo ya speed, turudi tumalize mambo ya ulevi, ajali tutapunguza hizi ajali kwa namba kubwa sana. Kwa hivyo tunaambia madereva kwanza, msimu huu tunawaambia Akobro tumesema ifanye kazi mpaka mchana. Mliona kwenye mkutano Commandant wa polisi amesema wako tayari. Kwa hivyo mimi naambia msikizaji ama yule anayesikiza kwamba tafadhali chunga, kwa sababu unaweza kosa kula hii Christmas. Hakikisha haukunywi pombe na uendeshe gari. Usifikirie sasa Akobro itafanya kazi usiku. Manake msimu huu ajali nyingi hazitokei usiku, zinatokea mchana. Mtu amelala akikunywa, unachukua gari, unataka kwenda mahali fulani. Utaenda uwe mtu ambaye hana hatia. Wewe umempata, wewe ulikuwa kwa starehe zako, unaua watu ambao wanaenda shughuli zao. Kwa hivyo tunaambia madereva msimu huu, tafadhali hakikisha uendeshi gari ukiwa umelewa.
Je, kuna ukaguzi mmefanya kabla ya siku hizi wa magari, kabla ya msimu wa Krismasi ama usafiri na msongamano kukuwepo?
Tumeanza kama vile nimekuambia speeding na pombe ndio inakuwa zaidi, na tukawa na mkutano na kampuni zote ambazo zinaweka vidhibiti mwendo. Na wakati huu wameanza, wameita mtu yoyote ambaye ana gari ambayo inawekwa speed governor, wa vidhibiti mwendo, wanaombwa warudishe hayo magari kwa hizo kampuni ziliwawekea, na ni free of charge. Kwa hivyo usikose kupeleka gari yako, usiwe na njia, kwa sababu kwa barabara speed cameras ziko. Sasa kila kitu iko. Kwa hii kidhibiti mwendo inatoaga ripoti ya 72 hours. Kwa hivyo polisi watakuwa barabarani, na ikitoa ile speed, hata kama unatoka Mombasa na unaona ni usiku, ukifika Nairobi polisi atajua ulikuwa unaenda mwendo gani. Manake atatumia kitu tunaita thermoprinter, atatoa ripoti yako yote vile ulikuwa unaendesha gari usiku. Kwa hivyo hiyo gari ukishapatikana, hautaendesha hilo gari wakati huu. Na sasa umeona NTSA wameanza kucancel licenses. Kwa hivyo lazima kila mtu angalie.
Aha. Shirika la usalama barabarani, je, lina mpangilio sasa hivi kabla msongamano kuanza kuhamasisha raia wasafiri, wanaosafiri, madereva pamoja na wahusika katika usalama wa barabarani?
Yes. Tunajaribu vile tunavyoweza. Watu wetu, maofisa wetu wote wako mabarabarani. Wanajaribu kwenda kwenye hii mastage, wanajaribu kukaa na watu wa boda boda. Manake hii si jambo kidogo. Na ni jambo ambalo lazima, kwa sababu tuko na problem kutoka hata kwa mashule zetu za madereva wetu, kwa sababu wanastahili kufunzwa zaidi kuhusu mambo ya barabara. Sio kuendesha tu gari, lakini wanastahili kufundishwa mpaka discipline. Na ndio tunasema dereva yoyote kwanza ambaye anabeba abiria lazima afunzwe defensive driving. Na wewe, na tunaambia watu wa magari, wewe umenunua matatu 8 million, umenunua lori 8 million, ama pesa yote umenunua ile gari, lakini hutaki kumpeleka dereva wako afunzwe. Na yule dereva unampatia hiyo mali yako, na hiyo mali inaweza isha wakati wowote.
Naam.
Yes.
Ningependa tu ushauri wako wa mwisho kwa driver na anayesafiri na mtu yeyote ambaye anahusika. Umesema wote tunahusika katika kutumia barabara zetu.
Sisi wote
Je, ushauri wako wa mwisho, na iwapo kuna hatari yoyote imeonekana, mtu anaweza ripoti wapi?
mwanzo nataka kuambia madereva, hakuna gari linajiendesha. Hizi gari hazisababishi ajali. Wewe dereva ndio unasababisha ajali. Na mwanzo fatigue, kuchoka. Dereva, sheria, kama unabeba abiria ni masaa 8. Usizidisha haya masaa 8 kwa sababu tunaongea kuhusu uhai wako. Ukisikia gari lako liko na problem ya brake, steering, hizo vitu viwili, hakikisha hiyo gari imetengezwa. Wewe ukiwa dereva, wewe dereva kuwa mwangalifu, manake unabeba ndugu zako, unabeba dada zako, unabeba Mkenya, na ile gari ikipata ajali, hawa watu wote umebeba watakuwa kuangamia. Tunaonya na najaribu kuongea na wewe unaendesha gari personal. Sasa record ya private vehicles imezidi. Tunaona sasa hata umezidi PSV, kwa sababu ukiangalia kila siku hatukosi watu 5 6 wamekufa na personal car. Hao watu ikija kuhesabiwa mwisho wa mwaka wanakuwa ni wengi zaidi. Wewe ambaye unaendesha gari lako la personal car, na kwa hakika tunajua leseni zilikuwa zinanunuliwa. Kama kwa hakika ulijua ulinunua leseni yako, tafadhali rudi soma shule, kwa sababu hilo gari litakuua. Na ukikufa tutakuzika. Ile gari litatengenezwa na litarudi barabarani. Lakini wewe uhai ukienda, uhai umeenda. Kwa hivyo mimi nakushauri wewe, na wewe ambaye utasafiri huu msimu wa Christmas, tafadhali ukikuta gari limejaa, wacha Kuingia kama mboga, kwa sababu ile gari lina ile namba imewekwa capacity, ikizidi kidogo lile gari wale watu wote wamebebwa na hiyo gari, inaweza sababisha ajali na watu wakufe.
Linakosa.
Kwa hivyo kila mtu tunaomba awe mwangalifu.
Awe mwangalifu.
Yes.
Asante sana mwenyekiti wa Road Safety Association of Kenya Bwana David Njoroge Kiarie akiwa ametushauri sana, na mimi naongeza ya kwamba ukipata gari limepangisha ama lipo njiani linaelekea safari ya kwenu na halijawahi enda pale, achana na hilo gari, kwa sababu huenda linapatisha tu likasababisha yale ambayo hatutaki kuyatamka, kwa sababu si vema. Basi kufikia hapo tunatimiza mtazamo wa Katoliki na ushauri kutoka kwa shirika la usalama barabarani kuwa mwangalifu, kwa sababu tunahitajiana kila mmoja wetu katika shughuli mbalimbali, katika familia, katika kanisa na katika jamii, ili tuweze kujenga taifa letu kwa pamoja. Kwa hivyo tuwe waangalifu barabarani na msimu huu wa Krismasi, tukifuata ushauri ambao tumepewa na mwenyekiti wa shirika la usalama barabarani la Kenya. Kutoka studio ni sina la ziada, ila nakushukuru kwa kuwa pamoja nasi na wote ambao wamekita kambi hapa kuhakikisha matangazo haya yanakufikia moja kwa moja. Na wakati huu basi tunasema samahani kwa sababu hapo awali, kwa sababu ya hitilafu ya kimitambo tukachelewa kidogo, na kwa sasa tunapoungana kwa ajili ya kusali kwa pamoja sala ya Rosari Takatifu. Jina langu ni Geoffrey Omare. Kuwa na usiku mwema.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.